Nataka niambie Rigathi Gachagua, hii mambo ya kutudictate hapa kwa opposition hatutakubali, hatutakubali. Hakuna venye mtaungana na Uhuru Kenyatta then mnatuambia mnatuletea mtu ambaye alijenga jela ati ndiye akuwe presidential candidate. Hatutakubali, hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Haitakubalika.
Sisi Wajaluo lazima tutasimama na our son James Bob Aggrey Orengo, na huyo ndio anaenda kukuwa presidential candidate coming 2027.
Na huyu Bukusu ako kando yako.
Lazima Orengo akuwe kwa presidential candidate. Hatuwezi kubali nyinyi mnaunda pale mkutano then mnakosa kuita the senior most politician. Hatutakubali. James Orengo lazima kuwe hapo, la sivyo tutakuna kwa hiyo meza na tutaivunja. James Orengo lazima kuwe kwa hiyo meza. Sisi Wajaluo tumesacrifice a lot. Sisi ndio tumeteseka katika nchi, na tangu Kenya ianze Jaluo hajawahi kosa kusimama president. Hatuwezi kubali sisi tupigie watu wengine makofi. Sisi kama Wajaluo, sisi ndio tutapigiwa makofi na Kalonzo Musyoka, tutapigiwa makofi na Matiang'i, tutapigiwa makofi na Rigathi Gachagua. Hawa lazima wa bow down na lazima wainame na wasupport James Orengo. Mkitaka kutoa Ruto lazima msupport James Orengo, la sivyo heri Ruto sasa rudi. Kama mwezi support James Orengo, la sivyo basi tupigie Ruto. James Orengo lazima kuwe kwa ballot paper coming 2027. Rigathi Gachagua is now becoming more worse than a dictator. Anataka kudictate watu usiku na mchana. Wewe Rigathi Gachagua, kama huwezi kuwa na akili tutakunyoa mkundu. Tutakunyoa mkundu wewe Rigathi Gachagua kama huwezi kuwa na akili. Lazima Rigathi Gachagua lazima uheshimu watu opposition. Lazima wacha kuungana na Uhuru Gachagua kudictate watu hapa kwa opposition. Mnatuletea wanawake watatu hapa kutoka hapa Mount Kenya. Hawa wanawake kwanza, wewe Pauline Njoroge, wewe enda utafute bwana. Pauline Njoroge ambezuena na Gen Z Party. Niliwaambia msijaribu kanyaga Homa Bay. Watu Homa Bay, watu wakikuja Homa Bay, hawa watu make sure wametoka na mimba na ukimwi. Mimba na ukimwi wakikuja Homa Bay. Sio Homa Bay ndio inalidi, Homa Bay ndio inalidi kwa ukimwi Kenya mzima. Watoke na mimba na ukimwi. Hatuwezi kubali. Hawa watu wasikuja hapo Homa Bay. Gen Z Party alitusi Raila Amolo Odinga. Wakikuyu tulisahau. Wakikuyu tuliwasamea lakini hatuwezi sahau. Tuliwasamea Wakikuyu lakini hatuwezi sahau. Lazima mtupe heshima sisi kama Wajaluo wa Kikuyu. Tumekasirika na nyinyi sana. Hamwezi tumia Rigathi Gachagua kukuja kudictate watu. Hamwezi kuja hapa mnataka kudictate sisi kama Wajaluo. Sisi lazima tupewe heshima yetu katika nchi. Nikimaliza nataka kwenda pale Homa Bay. Nataka kuambia Gladys Wanga. Jana umetuma goons waende wavuruge timu Linda Mwananchi. Unatumia kijana anaitwa Kennedy Ondiek. Huyu kijana anatoka Karachuonyo. Huyu kijana alitoa goons pale Konyango Rabala na Ndhiwa. Mbona hawezi toa goons kwake? Mbona hawezi toa goons kwake Karachuonyo? Anatumia vijana wa Ndhiwa na Konyango Rabala kwenda kuvuruga watu katika mkutano. Kennedy Ondiek, mimi nataka nikwambie hivi. Kennedy Ondiek, kama wewe ni mwanaume, tarehe 16 Kennedy Ondiek, mimi nataka nikwambie hivi. Tarehe 16 kama wewe ni mwanaume, kuja na hao magoons wako, tutawanyoa dick. Tuta make sure kila mtu amerudi bila dick kwa nyumba. Tuta make sure, hatuwezi kubali. Kama unajua mwili yako, kama unajua mwili yako ukikatwa inatoa maji. Kama unajua mwili yako ikikatwa inatoa maji, kuja na hao magoons wako. Gladys Wanga, hatuwezi kubali mwanamke anataka kuvuruga Wajaluo. Sisi Wajaluo hatufuatangi mwanamke. Hatuwezi kubali mwanamke anataka kuvuruga Luo Nyanza. Wakati Cyprian Awiti Raila Amolo Odinga walikuwa hai, pale Homa Bay hakukuwa na mambo ya goons. Gladys Wanga, ile manifesto yenye ulitoa pale Homa Bay, umesaidia na watu Homa Bay. Homa Bay watu wanateseka usiku na mchana. Homa Bay watu wanateseka usiku na mchana. Unaiba hadi pesa ya Homa Bay unapelekea ndugu yako. We ni mtu ambaye hana huruma. Lazima uheshimu watu, we Gladys Wanga. Tunasema Oyugi Magwanga ndio aenda kuwa gavana coming 2027. Gladys Wanga, wewe mwenyewe tunakunyoa na tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema.
Wewe, hiyo kitu unafanya si poa wewe.
Wewe tutakupiga hapo tu saa hii.
Asante sana.
Nani?